Habari za jioni, mtazamaji wa Clouds TV, nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameiagiza Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA kufanya kazi kwa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano ili kufanikisha azma ya serikali kuhamia mkoani Dodoma. Taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka Dodoma inasomwa na Godfrey Kosolwa.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko mkoani Dodoma katika ziara ya kikazi ya siku 4 ambapo leo amekutana na watendaji mbalimbali mkoani humo. Makamu wa Rais akatumia mkutano wake na watendaji hao kutoa wito kwa Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA kuacha kufanya kazi kwa mazoea.
CDA mmekuwepo kwa muda mrefu, mmefanya kazi jinsi mlivyokuwa mkifanya, mmefanya kwa kiasi fulani kwa mazoea. Tumesikia mazuri na mabaya ya CDA, lakini tunapokwenda kule, naomba sana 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 CDA ibadilike.
Aidha, makamu wa rais ameonyesha wasiwasi wake juu ya hali ya ukusanyaji wa mapato katika mkoa wa Dodoma pamoja na uwepo wa dalili za ubadhirifu.
Dodoma mapato yapo, kuna mambo mawili: hamkusanyi na mkikusanya mnakula.
Kwa upande wake, waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama akawaeleza wakazi wa Dodoma kuwa uamuzi wa serikali kuhamia mkoani humo unatekelezeka.
Naomba niwahakikishie wana Dodoma, agizo hili la Mheshimiwa Rais kusimamiwa na Makamu wa Rais na Waziri Mkuu la kuhamia Dodoma kwa serikali ya awamu ya tano si lele mama, linatekelezeka na litatekelezwa kama lilivyopangwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi.
Kabla ya mkutano huo, makamu wa rais ametembelea eneo la Chidawe linapojengwa dampo la kisasa kwa ajili ya kutupa na kuteketeza taka.
Tuelekee mkoani Mwanza sasa. Huko serikali imeongeza muda wa usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi wa umma mkoani Mwanza kutokana na mwitikio mdogo wa watumishi katika zoezi hilo, hali ambayo imepelekea maafisa kutoka NIDA kushindwa kukamilisha usajili huo kwa wakati. Taarifa ya Sara Onesmo kutoka jijini Mwanza inasomwa na Saleh Masudi.
Ni ziara ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki mkoani Mwanza, ambapo ametembelea baadhi ya vituo vya usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa NIDA kwa watumishi wa umma na kujionea hali halisi ya uandikishaji. Daudi Abdallah ni afisa usajili kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoani Mwanza. Hapa anaeleza hali ya usajili mkoani humo.
Tumefanikiwa kusajili watumishi 10,684 kati ya watumishi 30,431, percentage wise ni asilimia 35.11. Kwa takwimu hizo, Mheshimiwa Waziri, pende kurudia ombi letu kwako la kupatiwa nyongeza ya muda ili tuweze kukamilisha zoezi hili kama lilivyokusudiwa.
Kutokana na mwitikio huo mdogo wa watumishi wa umma, Waziri Kairuki akatangaza kuongeza muda wa usajili katika mkoa huo.
Tumeafiki kuongeza muda, lakini siwezi kusema ni siku ngapi kwa leo, si ndivyo eh? Walau tutakapofika Jumatatu tutaanza kuangalia sasa, je, kama ni siku kadhaa ziwe zinafanana kwenye kila kituo. Kwa cha msingi tumetoa room hiyo, basi walau tuitumie vizuri, tujitahidi.
Hata hivyo, baadhi ya watumishi wamekuwa wakilihusisha zoezi hilo na uhakiki wa watumishi ili kubaini watumishi hewa, hali inayomlazimu waziri huyo kutoa ufafanuzi.
Zoezi hili si la uhakiki wala si la kubaini watumishi hewa kama ambavyo wengine labda wamekuwa wakitaka kupelekea liwe hivyo.
Zaidi ya shilingi milioni 300 zimechangwa na wadau mbalimbali ili kuwezesha upasuaji wa watoto wenye matatizo ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hawa ni watoto wenye matatizo ya moyo ambao wanatibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Ukubwa wa tatizo hilo pamoja na gharama za matibabu yake vimewapelekea wahisani mbalimbali kujitolea ili kufanikisha upasuaji huo.
Hizo operation sisi tunazifuatilia. Mgonjwa akiingia tunapewa ripoti, akipasuliwa tunapewa ripoti, tunakuja kumsalimia, tunamuona kweli kafanyiwa.
Na siku akiwa released pia tunapewa ripoti.
Tuna wahisani wengi wanatusaidia, tunafanya mambo mengi, kuchangisha hela, kufanya fetes nini kusudi tuweze kusaidia watu. Tumesaidia sehemu nyingi.
Maulid Kikondo ambaye ni msemaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete akaelezea lengo la msaada huo.
Kwa pamoja ni zaidi ya milioni 300 ndio tukio lilikuwa linatokea leo, na lengo ilikuwa ni kuona kwamba matibabu ya watoto yanafanyika bila kukwama na kuweza kupunguza tatizo la moyo katika jamii ya Kitanzania.
Clouds TV imezungumza pia na wazazi na walezi wa watoto wanaotibiwa katika taasisi hiyo, nao wakaonyesha kufurahishwa na msaada huo.
Kwa sasa hivi nashukuru nimepokelewa hapa na matibabu yake yanaendelea vizuri, ameshapata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri katika misaada ambayo tunaipokea kwa siku ya leo.
Anaendelea vizuri. Hali yake mwanzo na sasa hivi iko tofauti. Ni mizuri, inatusaidia japo kuna hela tulichangia, lakini tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Katika msaada huo, Babsi Charities wametoa hundi ya shilingi milioni 222, Youth Welfare Trust shilingi milioni 48 na laki 4, ambapo benki ya I&M imetoa hundi ya shilingi milioni 33.
Kiongozi wa Jumuiya ya Mabohora Duniani Dr. Saidna Mufadal Saifuddin amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pikipiki mbili za magurudumu matatu kama msaada kwa kijana Saidi Ali ambaye aliumizwa na kisha kutolewa macho yote mawili. James Liatu ameshuhudia makabidhiano hayo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Jina la Saidi Ali kwa kipindi hiki limekuwa maarufu sana katika masikio ya Watanzania wengi, japo sio kwa habari njema, ambapo baada ya kuvamiwa kisha kutolewa macho yote mawili, alikata tamaa ya maisha bila kujua ni kwa namna gani maisha yake na familia yake yataendeshwa. Usemi wa Mungu amtupi mja wake unajidhihirisha wazi kwa Saidi Ali kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye aliahidi kumsaidia kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Leo jumuiya ya Mabohora nao wameonyesha kuguswa na tatizo la Saidi.
Kwa naomba kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kiongozi wetu mkubwa, shehe wetu na kiongozi wa kidunia wa Mabohora ambaye leo umemwona amekuja kutukabidhi bajaji mbili. Hii ni mchango wa ndugu zetu Mabohora kwa ndugu yetu Saidi kwa namna ambavyo wameguswa na wao, na kwa kweli kupitia mchango huu nina uhakika sasa maisha ya Saidi yatakuwa na uaweni.
Makonda amebainisha kuwa nia ya kumsaidia kijana huyo ni ya kumfanya aweze kupata vyanzo vya kuingiza kipato, aweze kuendesha maisha yake kama awali.
Mtu ambaye haoni, maana yake shughuli zake nyingi zilizokuwa zinategemea upeo wake wa macho yake zilikuwa zimepotea. Kwa Saidi tukaona jukumu la msingi kuwaomba Watanzania waweze kuguswa na kuona umuhimu wa kumsaidia ili aweze kuendesha maisha yake na familia yake kwa ujumla.
Baada ya kupokea pikipiki hizo za magurudumu matatu, Saidi Ali ameshukuru Clouds Media Group na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jitihada wanazofanya kumsaidia.
Nawashukuru viongozi wa msikiti wa Bohora, nawashukuru sana kwa kunisaidia kupitia mheshimiwa wangu mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda, namshukuru sana. Nawashukuru sana Clouds TV na Clouds Radio, maana nao wamenipigania sana.
Wasamaria wema wengine wenye nia ya dhati ni vyema wakaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Leo Tena ili kufanikisha Saidi Ali aendelee na maisha yake pamoja na ulemavu aliopewa.
Tunaendelea kukupa pole Saidi, lakini pia hongera mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kulisimamia jambo hili ili Saidi angalau aweze kupata mafanikio. Kampeni ya Binti Kipepeo imeendelea jijini Mbeya katika shule ya sekondari ya wasichana ya Loleza, ambapo wanafunzi wa shule hiyo wametakiwa kujifunza kuishi kwenye ndoto zao na kuepuka vishawishi ambavyo vinaweza kuwapotezea malengo yao. Aziz Kindamba amehudhuria kampeni hiyo na taarifa yake inasomwa na Godfrey Kosolwa.
Ninaamini ninaweza kuruka, ninaamini ninaweza kuishika anga. Ni sehemu tu ya maneno yaliyomo kwenye mabango yaliyoandikwa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Loleza iliyopo jijini Mbeya. Hakika ilikuwa ni siku ya kipekee kwa wanafunzi hawa vipepeo ambao leo wameweza kutembelewa na wanamuziki wa Fiesta shuleni hapo kupitia kampeni ya Binti Kipepeo inayoendeshwa na Clouds Media Group.
Ziara hiyo iliwafikisha wanamuziki na viongozi wa Clouds hadi katika mojawapo ya bwalo alilowahi kulala naibu spika wa bunge Tulia Ackson wakati akisoma shuleni hapo miaka ya nyuma, ambapo mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Ruge Mutahaba akaongea machache.
Tunalaumu kwamba shule hazitengenezwi. Hakuna mtu akutengeneza shule kama sio sisi wenyewe. Yaani hizi shule ukiangalia mtu mmoja mmoja, ndio maana ile kampeni tunasema asante mwalimu, kila mtu achukue kiti kimoja, arudi amtafute mwalimu yote anayemjua ambaye alimuinspire sehemu fulani ya maisha yake. Ndio baadaye tuangalie madawati, lakini mwalimu unamtofautishaje na mwanafunzi?
Baadaye mkuu wa shule hiyo akampongeza mwanamuziki Shilole kwa kitendo chake cha kusomesha watoto wake kwa bidii licha ya changamoto za kazi yake, kauli iliyomvutia mwanamuziki huyo na kuanza kuserebuka wimbo wa Nani Kama Mama akiwa sambamba na mwalimu huyo na wanafunzi. Naye mwanamuziki Roma Mkatoliki akatumia nafasi hiyo kuipongeza kampuni ya Clouds Media Group kwa kuanzisha kampeni nyingine ya Asante Mwalimu.
Rais wetu Magufuli aliwahi kuwa, bahati nzuri hata mke wake pia Mama Janet Magufuli naye ni Mama Salma Kikwete naye ni Mheshimiwa Dr. Tulia naye ni. Kwa tunaamini kwa nguvu hizo wanaweza akaendelea kuyafanya kama mambo sisi tunayapigia kelele, na mwisho taaluma ikaonekana ni kitu bora kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuwa motivate walimu.
Mara baada ya hafla hiyo, baadhi ya wanafunzi wakazungumzia ziara hiyo ya wanamuziki kupitia kampeni ya Binti Kipepeo.
Kama msichana kwa kweli nimefurahi kampeni ya Kipepeo kwa sababu inahamasisha wasichana wengine kujua kwamba yale mambo waliopitia sio kwamba wakati tamaa, wanatakiwa wasikate tamaa na kuendelea mbele. Kwa kweli nimependa sana, nimefurahi sana.
Kampeni hii ya Kipepeo tumechukulia vizuri sana na tumefurahi sosili kwa sababu inatuhamasisha sisi kama wadada kutokana na changamoto mbalimbali tunazozipitia kama Kipepeo, tuweze kuendelea na tusikate tamaa.
Na mwishoni wanamuziki Nandy na Maua Sama wakawaaga wanafunzi hao kwa kuimba wimbo wa Binti Kipepeo.
Asante sana Binti Kipepeo. Na serikali ya mtaa wa Ukwamani katika kata ya Kawe jijini Dar es Salaam imepiga marufuku utupaji wa taka katika maeneo yasiyo rasmi ili kunusuru uchafuzi wa mazingira ambao umekuwa ukikithiri katika mtaa huo kutokana na kutupa taka ovyo. Doto Bahemu amefika katika mtaa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mlima wa taka. Mlima huu wa taka unatokana na utupaji holela wa taka katika eneo lisilo rasmi na hata kupelekea uchafuzi mkubwa wa mazingira katika mto Mbezi, eneo la Kilimahewa Kawe, jijini Dar es Salaam. Hali hiyo ndiyo imempelekea Omari Abdallah Koroba, ambaye ni mjumbe katika serikali ya mtaa wa Ukwamani, kulazimika kupita nyumba moja hadi nyingine na kutoa tangazo hili.
Shilingi 500 kwa kila wiki, mwezi mmoja kwa shilingi 2000. Tuanze kuelekezana.
Sultan Jeta ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ukwamani amesema hali hiyo ilisababishwa na wakandarasi wasio waadilifu.
Kikwazo kikubwa kilikuwa mkandarasi. Wakandarasi kipindi cha nyuma walipatikana, lakini hawakuweza kufanya kazi kwa weledi unaohitajika. Hivyo basi zoezi hili linaanza leo na maeneo haya ni marufuku kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, mmoja wa wakazi wa Ukwamani Edita Jafar amesema hali hiyo ilikuwa kero kwa wakazi hao na kutoa wito kwa majirani zake.
Ila nawasihi wananchi wenzangu tujitokeze katika hii shughuli ya uzoaji wa taka. Tuwape moyo wazoaji na tulipie.
Juhudi hizi za kunusuru mazingira zilizoonyeshwa na viongozi wa serikali ya mtaa wa Ukwamani hazina budi kuigwa na mitaa mingine ili kuweka mazingira katika hali ya usafi pamoja na kwenda sambamba na juhudi za serikali za uboreshaji wa mazingira.
Taarifa hiyo kutoka Kawe Ukwamani inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa hebu tumuone mwewe wapi ameruka leo.
Ama hakika mlioamua kuwajengea mabembea watoto wanaouguzwa katika wodi hii mmefanya vizuri mno, tena mno sana, sababu watoto wanaolazwa katika wodi hii wanakaa kwa muda mrefu ndipo watolewe. Mwewe anafahamu vizuri sana kuwa mliwaza, mukatafakari, mukaona kuwa haki ya kucheza kwa watoto hawa wanaikosa. Lakini ni kweli Mwewe anaunga mkono kwamba haki ya kucheza watoto hawa walikuwa wanaikosa. Kitendo cha kuwawekea sehemu za kubembea na michezo mingine, barabara, mmewafariji, mmewatoa unyonge. Licha ya kuwa wapo katika matibabu, watajitahidi tu watoke hapo wapate kubembea kidogo, na watabembea, watacheka na pengine maumivu watayasahau kidogo. Sasa leo ni furaha tu kwa Mwewe, hana mengi sana, anawapongeza wote muliobuni jambo hili. Halafu kutoka wodi ya watoto Muhimbili anaruka zake Mwewe huyo.
Haya, hilo ndio jicho lake Mwewe. Tupate mapumziko mafupi, punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.